Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana amani siku ya leo? Na mimi pia nina amani sababu Yesu ametutembelea. Haleluya. Yerusalemu Yesu ametutembelea. Wangapi wanasema Yesu ameitembelea Yerusalemu? Haleluya. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Na niseme tu kiukweli Mungu ameonekana katikati ya ibada ya leo, na tunapanda viwango hadi viwango, sio kwa vyombo na sio kwa watu wanaookolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu nitembee kwenye shuhuda moja kwa moja, nimkaribishe Engineer Angel Isaac Laizer aweze kutupa ushuhuda. Karibu. Karibu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu. Nimeshtuka kwanza kusikia jina maana sijaandikisha, lakini kwa sababu nimeitwa na mengi sana ya kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu nimesafiri salama. Inashtua sana kuona watu wengi wanafariki njiani wakisafiri. Ajali zimekuwa nyingi sana. Lakini pamoja na kuwa nasafiri mara kwa mara sijawahi kupata ajali. Kuna wakati ambao ilikuwa kidogo, yani kila siku tunanusurika, kila siku tunanusurika. Kwa hiyo yani hilo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu kwamba kila siku upo barabarani, lakini kila siku mkono wa Mungu unanilinda. Hilo silichukulii kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wa pili ni kwamba namshukuru sana Mungu shuleni kwa kuwa pamoja na mimi. Kuna kipindi ambacho kuna masomo ambayo nilikuwa nategemea kufundishwa na watu wengine ambao wanauelewa haraka haraka ndo na mimi nielewe, lakini muhula huu nikamwambia Mungu, sitaki tena kudepend on discussion, sitaki tena nimtegemee mtu mwingine kwamba amuelewe mwalimu ndo baadaye anieleweshe na mimi. Nataka nielewe mwenyewe, maana mimi najua Mungu umeniumba na hujamuumba mjinga.
Amen.
Nikamwomba Mungu, nikamwomba Mungu, na cha kushangaza watu wa Mungu, kwa mara ya kwanza naweza kusema huu ni muhula wa kwanza ambao sijahudhuria discussion aina yoyote.
Ndiyo.
Nimesoma mwenyewe mwenyewe kabisa, na nilikuwa naamini kwamba nikisoma mwenyewe sitaelewa, lazima nieleweshwe na mtu mwingine. Lakini nilisoma mwenyewe na kwa maajabu kabisa nimeweza kukumbuka kila kitu, naweza kuelewa mwenyewe. Na nilikuwa namuonyesha dada matokeo yangu ya juzi kwamba nilipata yote ya yote. Tulifanya test ambayo ilikuwa ni chini ya 20, 22 kama sikosei, na nikaweza kupata zote 22. Nikashangaa, hii ni akili zangu au?
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nimegundua kwamba kuna siku ambayo nilikuwa naomba, afu nikajua kwamba vitu vyote ambavyo tunaviomba ukiwa kwenye uwepo wa Mungu ukamwambia Mungu, Mungu anasikia. Ukiomba unafikiri kwamba hasikii, inaweza kuwa ni masomo, lakini kama una changamoto yoyote, maana nakumbuka nilikuwa nalia nikiomba na naomba na uchungu kwa moyo wangu wote kwamba Mungu, mimi sio mjinga, kwa nini nielezee na mtu mwingine? Lakini kwa ajabu yani nikaenda kuamini, nikaanza kusoma. Kusoma mwenyewe nashangaa kwenye mitihani nakumbuka, mitihani inakuja nimefaulu, nikashangaa sijaingia discussion aina yoyote. Hizo sio akili zangu. Afu mimi nipo ujasiri kwamba kumbe chochote kile ambacho ninachokihitaji nikimuomba kweli Mungu na nikafungua moyo wangu na nikaamini Mungu sio mwanadamu aninyime.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Namshukuru.
Na pia ningependa kuwa encourage kwamba kama kuna changamoto yoyote ile, Mungu huenda usimsikie, lakini ukimwambia na ukafunguka moyo wako anasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana.
Karibu Mama Bella.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani namna hii. Mna amani asubuhi ya leo. Kwa kweli mimi nina furaha iliyopita kifani. Haleluya. Vijana mpo? Tupo. Nyie sasa ndio jeshi kubwa. Wamama wapo? Vijana wanawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa ni juzi tulianza kuwa na vikao vya viongozi hapa kanisani pamoja na vijana pamoja na praise team. Ilikuwa ni maombi yetu makubwa sana kwa Mungu kwamba hebu praise team tusilale tusizimie jamani, tukawa kama vile hatueleweki, hamna kinacho. Yaani unajua kuna ule moto ambao ulikuwa kama unataka kufifia, si ndivyo?
Lakini tukamsihi Mungu, tukamwambia Mungu tunahitaji kuinuka tena, na awamu hii tutakavyoinuka ni mbele kwa mbele, kwa unstoppable speed, hatutarudi nyuma tena. Na kweli moto si mmeuona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tuna jambo letu la vijana, na ili jambo tulianza tangu sijui ni mwaka ule uliopita. Yaani kila siku tulikuwa tunaomba Mungu, jamani drums, jamani drums. Tunaanza tunaishia njiani. Tunaanza tunakatishwa tamaa. Yaani watu wanatuambia wewe kwa hiyo bei ni ya mwezi. Na kweli ukiangalia michango yani inavunja moyo kabisa. Lakini Mungu anayeishi, Mungu anayetupenda, Mungu anayetuwazia mambo mema, kwa kweli Mungu ameweza kufanya. Yaani mpaka inafika usiku wa kuamkia siku ya kwenda kununua, nikawa naambia timu yangu, jamani wapendwa, kesho iwe ni jua iwe mvua, drums lazima ziingie kanisani. Yaani inatakiwa milioni na laki ngapi? Alafu sisi tuna laki na 24. Wapendwa, mnajua maana ya imani? Wangapi wanajua imani? Yaani tulitumia ile imani ambayo ilikuwa ni ya kuhamisha milima. Na Mungu kama alivyo, yani Mungu kama Mungu kweli ameweza kutenda. Siku inayofuata hiyo hiyo, yani tulala na laki na 24, tukaamka tuna laki ngapi? Tuna laki ngapi mtumishi? Yaani tulilala tuna laki na 24, tukaamka tuna shilingi ngapi? Tukaamka tuna 700,000. Hebu mpigieni Bwana Yesu makofi. Kweli Mungu amekuwa ni mwema, na niwashukuru sana wote mliotushika mkono, na ninajua bado wengine michango mmeahidi na wengine wanaleta leo. Hebu tuendelee kwa sababu tumelipia nusu na nusu bado kukamilisha. Kwa hiyo naamini kwamba hata hii iliyobaki inakwenda kuisha. Kama sisi tulitoka kwenye sifuri tukafika mahali, na hiyo nyingine inaenda kufanyaje? Kuisha. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwa mimi jambo la shuhuda shetani kimbia nasikia vizuri. Shetani nasikia. Haleluya. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo nimepata tena Jumapili ya leo, imekuwa Jumapili njema kwangu mimi pamoja na familia na timu yangu kwa ujumla. Mungu amenitendea siku ya jana wakati nikiwa katika kiwango kikubwa cha mawazo, kiwango kikubwa cha mawazo, nikapata wakati wa kurelease yale mambo ambayo nilikuwa nayo moyoni. Unajua kuna wakati unakutana na mtu anakutengenezea tu namna ambavyo yaani majibu ni marahisi sana. Wakati ilikuwa ni mapema kidogo, Mabela akanipigia simu, nikamwambia niache kwanza hapa nilipo nimekaa kwanza naangalia dunia yote ilivyokaa huko site, sina chochote kile. Akanikumbusha pointi moja ndio akaniambia, wewe unaenda site badala urudi kanisani. Wewe si ndio yule ambaye, akaniambia wewe si ndio yule ambaye ukishakwamaga mambo yako yote unaweza kwa madhabahuni unakaa na Mungu anakutendea. Sasa leo mbona umejisahau umeenda huko? Namshukuru sana Mungu. Baada ya kuwa kule nikakaa nikarudi, na wakati narudi kuna neno tulikuwa tumefundishwa zamani. Tulikuwa tumefundishwa na siku ambayo tulienda kwa watoto yatima. Kile kitendo kilikuwa kimeniingia moyoni mwangu sana. Naambia Mungu, kwa nini hichi jambo linatokea? Kwa nini naona kama kuna mizigo inakuja? Wakati nikiwa njiani,
Haleluya. Yes. Shetani hapa lazima aibike. Kitu ambacho namshukuru Mungu kikubwa kabisa ni nilipata neno ambalo latoka kwenye Mithali 21 mstari wa 18. Mithali 21 mstari wa 18. Hili ndio neno ambalo likanipa faraja. Nikasema haya ambayo nayapitia kwa sababu mimi nimeokoka, basi kuna watu wanatakiwa wayalipe. Mimi nikawa sijaelewa, lakini neno nilifundishwa lilikuwa linarudi kichwani ambalo linasema mtu asiye na haki ni fidia kwa wenye haki. Hayo mengine mimi sijasoma, nikaishia tu hapo. Mtu asiye na haki ni fidia kwa wenye haki. Nikasema basi kuna watu wanatakiwa wafidia ambayo mimi nayamtesa, itabidi wafidie. Wakati nikiwa njiani nikawa najiuliza nitapata wapi tena namna nipate kuongea na kuachia. Lakini ilikuwa saa 1 jioni, saa 12 nikampigia mzee wa kanisa, akanielekeza alipo. Tumefika kwenye kuongea, anaongea yale yale ambayo hata ofisini tunaongea, ambaye kila mahali tunaongea, lakini najikuta baada ya kuongea sana na kupata nafasi ya kukumbuka na kunikumbusha masuala ya madhabahuni, nikajikuta na amani sana. Haleluya. Amani ilitokea baada ya kukutana na maneno ya faraja ambayo nyuma yake yana upako. Unajua haya maneno tunayasikiliza kila siku, yapo, kila mtu anayaongea, ila nyuma hayo maneno kuna neno gani? Haleluya. Namshukuru sana Mungu, asubuhi ya leo nimeamka na nguvu nyingine mpya, alafu nina imani kubwa ambayo inanisababisha naona kama vile tarehe 3 itakuwa ni mbali kwenye kuandaa mkutano wa Injili. Naona kama tarehe 3 ni mbali, maana nilikuwa nasema mwisho wa mwaka sitoboi, ila tarehe 3 mwakani naweza tukafanya mkutano wa Injili ambao Bwana atakuwa ametupa kibali, baada ya kuona kwamba nina deni moyoni. Na hili deni alinikumbusha siku ya Jumapili iliyopita, Mabela tulikuwa tumekaa pale mwisho, akaniambia naomba Jumatano sio tumekaa, akaniambia
Mungu ananishuhudia ndani, tuandae mkutano, tuandae neno la mkutano, tuandae jambo la mkutano. Sasa siku ile ameongea pale likawa limeondoka ondoka tu, sijalichukua makini sana. Wakati nikiwa nyumbani sasa, baada ya jana kwenye kuongea muda mrefu, nikajua ndani yangu naambiwa tu kwa ule mkutano wako uliokuwa unataka kufanya, si ujaribu kuongea na watu. Nikaongea, mpigia mwenyekiti kuhusu eneo la uwanja, akaniambia hilo halina shida, hilo halina shida kabisa, uwanja na mimi mwenyewe nitakuwepo kwenye hayo maombi ya kuombea kufungua mwaka na kuombea, basi nitakuwepo. Sasa nikawa najiuliza, Mungu nitampata wapi Sauli niongee naye vizuri? Na Jumapili leo amefika madhabahuni. Bwana atafikisha ujumbe kwake kwa namna yake anayejua kwamba tunataka mziki. Mbakie jambo la stage tuna upambaji, na sisi tunajua atasimamia swala la stage, la upambaji stage, Bwana ataleta. Huyu Mungu ataleta. Na ule mkutano utakaofanyika, watakayefunguliwa watakuwa wamegusa, umewagusa wewe na sisi wote kwa pamoja tutakuwa tumeshiriki kwenye kuwafungua wale watakaofunguliwa siku ya mkutano. Tutafanyia Magufuli, uwanja mwenyekiti ameshanipa, ameniambia ruksa na naamini. Mabela, Sauli ameshatupa na mziki. Haleluya, makofi kwa Sauli jamani.
Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Ni madhabahu ya wapendwa. Haleluya.
Amina.
Ni madhabahu ya wapendwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibuni. Amen.
Tunaomba kidogo tuimbe.
Karibuni kabisa. Na mwenye vyombo, hata kama hujui kufuatana nao, tikisa tu hivyo vyombo viendeende na watoto wa Mungu.
Tumerudi kusema asante. Tumerudi kusema asante kwa Yesu. Tumerudi kusema asante. Oh, asante, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Oh, tumerudi. Kwa hiyo baadhi ya ndugu naona wakaenda kwenye mambo ya ushirikina, wakafanya vitu vyao, wakaniendea yeye.
Wakakuendea yani.
Kwa hiyo nikaanza kupitia mambo magumu.
Ndio.
Nikaanza kupitia kwanza kwenye kazi, baadaye ndio ikafuata na ndoa. Wakavuruga kila kitu, nikaachana naye.
Kaachana na mume wako.
Lakini nilichokuja kushuhudia leo ni kwamba namshukuru Mungu. Baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, yeye akanambia hamna shida, yani kila kitu kitakaa sawa.
Itakaa sawa.
Kwani unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Kimara Temboni, nimepanga hapo, nakaa na watoto. Akanambia sawa, basi nitakuja na watumishi wangu wawili, wadada wawili, tutakuja kukuombea hapo nyumbani. Wakaja wakafanya maombi.
Amen.
Walipofanya maombi, kwanza tu ile nyumba tunaopanga ilikuwa mwenye nyumba naye ana maagano yake. Alihangaika sana siku mtumishi anatuombea, alikuwa anahangaika, mara anajifanya anafungua store,
Kwa hiyo ulitoka kufungwa kule kwenu ukaja kwenye nyumba ya kupangisha ukakuta na kifungo mle ndani.
yaani na mwenye nyumba naye ana mambo yake.
Ah, jamani, mnaona adui alivyo mbaya. Yaani anakutega kila mahali.
Yaani kila sehemu ni mitego. Alafu ukaenda tena unaajiriwa tena kwenye kampuni, bosi naye ana maagano yake.
Umo mitego mingine.
Bosi naye anafanya maagano yake, anachinjaga mambuzi, anazungusha kwenye magari, yani anatufunga mpaka wafanyakazi. Kwa hiyo yani ikawa ni kufungwa kila kona.
Si unaona hiyo point ya sadaka eh? Yaani anachinja, unajua ni gharama kununua mbuzi uende uchinje. Na ni agano ambalo ni mara kwa mara. Hawezi kuchinja leo akaenda kukaa.
Anafanya mara kwa mara. Unaona, kwa hiyo ikawa ni vifungo kila sehemu.
Vifungo.
Vifungo. Mtumishi wa Mungu akasema hamna shida, tufanye maombi. Na nyumba ilikuwa tumepanga ilikuwa ina mijusi mingi sana, inaogopesha, yani ina mingi. Na siku hiyo aliyokuwa anakuja, yuko njiani, ghafla tu mimi simu sikukagua, ikawa imejizima. Sasa natembea hivi nakuta mjusi yuko kwenye mlango wa kuingilia mlangoni. Nikamwambia dadangu, huyu mjusi mbona wa ajabu? Haogopi mtu, unatembea eti amesimama hapo hapo, alafu ni mkubwa linene. Baadaye naongea hivyo nataka kumpiga, mguu mimi ukaanza kuuma. Mguu ukawa unauma unaacha. Nikasema hey, huyu mjusi kweli sio wa kawaida. Akawa amekimbia ameingia chini ya meza. Baadaye nikacheki simu, kumbe simu imejizima. Nikawasha. Mtumishi, mko wapi? Ah, sisi tulishafika hapo mpaka kituoni, tukaona mpatikani, tukabidi tuende kumwombea mtu mwingine eneo hapa karibu Kimara.
Ndio. Ndio.
Tukaona hapa tusiondoke, tusiende mbali, ni shetani anataka kuzuia.
Kwa hiyo badala ya kuja saa 5 wakaja mida ya saa 10, wakaja wakafika, shetani akashindwa, wakafanya maombi. Kufanya maombi yalikuwa ni maombi ya ufungulivu mkubwa sana, mpaka saa 1, saa 12 na hisi ilifika.
Wakati mnaendelea kufunguliwa.
Tunaombewa tu.
Amen. Mpe Yesu makofi jamani.
Amen.
Naombewa, alianza kuombewa dada yangu, nikaja nikaombewa mimi, kuombewa tu kuombewa. Maliza kuombewa, tukashangaa, yani siku hiyo tukapata kama usingizi sana, kama tulikuwa tumetupwa baada ya maombi.
Baada ya maombi hayo.
Alafu mijusi yote maajabu mpaka yani kumbe mijusi ni maagenti.
Yale maantena, unajua wale ni maantena. Yaani unajua mganga akija utashtuka. Lakini akituma mjusi huwezi kushtuka. Kwa hiyo paka, panya, mijusi, vyura, konokono, yani ni wadudu au wanyama ambao wanatumiwa na wachawi kuwaendea watu wa Mungu kama antena.
Ni kweli.
Akiwepo tu kwako, habari zako zote yule mchawi anakuwa nayo. Kwa habari za huyu dada kupitia wale wachawi au kupitia wale mijusi, habari zake zilikuwa zinahendiwa, wana remote maisha yake.
Ni kweli. Kwa hiyo baada ya maombi, yani huko anaendelea kumbe kutuombea, anatoka mmoja baada ya mwingine.
Wale mijusi sasa.
Wakawa na mlango si tuliuacha wazi kidogo, kwao wakawa wanatoka wanatoka wanatoka.
Wageni wasioalikwa.
Yaani walitoka, walikuwa wengi, sio 7 ndani ya nyumba. Baada ya maombi wakatoka wote.
Amen. Mpe Yesu makofi jamani.
Amen.
Maombi yanatosha kuwafukuzilia mbali.
Walipotoka wote, kesho yake asubuhi naenda kazini, maana sisi tulikuwa tunakaa nyumba ya nyuma, mwenye nyumba anakaa nyumba ya mbele. Kesho yake asubuhi mijusi yote imehamia kwa mwenye nyumba ukutani, kwenye upande wa
Amen. Hallelujah. Mwambie jirani yako antena zitahamia kwa wengine.
Amen. Tena zinahamia kwa wengine.
Hallelujah.
watoto wakanifuata, mama umeona mijusi yote imehamia kule nje, ndio ione. Wakahamia kwake. Kwa hiyo kwetu huku tukawa kuna usalama. Hata uchumi ukaanza kufunguka, ndio hela.
Amen.
Yaani walinifunga mpaka mwenye nyumba kama amenifunga hata mimi nisipate hela, so alitaka nisihame, nibaki pale pale.
Jamani. Oh.
Nikamshukuru Mungu, nikatafuta nyumba nyingine, ndio nimehamia, niko maeneo ya St. Joseph kule Mbezi pale.
Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Na cha kushangaza ni kwamba nyumba ile niliyotoka ilikuwa ni bei, nikaa nalipa kama 170,000, na ilikuwa nyumba ndogo. Nimepata nyumba nimelipa tu 120,000, alafu ni kubwa, alafu ina
Kubwa, Promotion.
Amen.
hewa.
Mwambie jirani yako ukimpokea tu Yesu unapata promotion.
Amen.
Ukimpokea tu Yesu unapata promotion.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Amen.
Lingine Mungu alionitendea, mtumishi akaniambia hata kazi itakuja, kazi inayoendana na elimu yako.
Ndio. Ndio.
Na ushahidi nimekuja nao leo.
Mpe Yesu makofi kwa ushahidi. Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako vifungo vimevunjika.
Vifungo vimevunjika.
Hallelujah. Amen. Na tutaiombea ili kwamba isipokonywe. Unajua zamani wakati tunachoma mahindi porini kuna kitu tunaita peto. Mwambie jirani yako peto.
Peto.
Yaani ukipewa hindi unakula haraka haraka alafu upige mkononi mwa mwenzako lile hindi lake alafu ndio uliokote. Mwambie kwa Yesu hakuna peto katika jina la Yesu.
Kwa Yesu hakuna peto kwa jina la Yesu.
Akiwa ameshika ameshika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii ni barua ya offer letter ambayo ndio kampuni ambayo nitaanza kazi Januari. Kwa mimi navuka mwaka.
Januari anaanza kazi mpya. Haleluya. Wewe jirani yako na wewe uanze Januari kazi mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpe mkono jirani yako mwambie na wewe upokee.
Na upokee.
Ushuhuda ni muujiza wa wote, sio muujiza wa mmoja. Mgeukie jirani yako mwambie na wewe upokee.
Amen. Upokee.
Januari uanze kazi mpya, yenye
Amina.
Amen.
mshahara mpya, yenye malipo mapya, yenye faida mpya na mafanikio mapya katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Amina. Yaani namshangaa Mungu kwanza, maana hata kampuni yenyewe inayoenda ni Wahindi, ila ni Wahindi ambao wamekaa nchi za nje.
Ndio.
Yule Muhindi akaa anashangaa, sasa wewe kumbe vyeti vyote hivi, alafu ukawa unafanya kazi, ulisema wapi?
Yote kazi ndogo namna hiyo
Alafu walikuwa wanakulipa shilingi ngapi?
jamani.
Haiwezekani. Sasa tutafanya hivi. Yaani Muhindi sasa ndo ananipangia mikakati.
Ndio.
Tutafanya hivi, utafanya kazi kwa muda wa miezi 6. Baada ya miezi nataka ujifunze kila kitu.
Kama under probation yani.
Under probation. Ujifunze kila kitu. Ukishajifunza utakuweka tu under huyo huyo mtu ambaye utamkuta. Baada ya miezi 6 nitafanya tu mabadiliko, atashangaa wenyewe.
Kiwango kingine.
Nataka wewe ndio uwe head.
Haleluya.
Amen.
Jamani, usiwe na wivu, hata makofi tu kumshangilia Yesu kwa miujiza. Unajua, unaposhangilia kwa ajili ya ushuhuda wa mwenzako, Mungu anakuandalia wa kwako kesho.
Amen.
Amen.
Nitafanya tu mabadiliko, wewe ndio uwe the head of HR, afu yeye nitamtoa kwenye hicho kitengo, nitamweka kitengo kingine cha kusimamia tu magari.
Ndio. Na ukiwa kiwango cha juu katika kazi, lazima mshahara nao uwe kiwango kile.
Amina, ndio.
Hallelujah.
Pia yani ameniambia vitu vingi, alafu baada ya miezi 3 una gari? Nikaambia nilikuwa nalo nimeliuza.
Oh.
Hamna shida. Baada ya miezi 3 tutakuwa nakupa hela ya mafuta, wewe mwenyewe utaangalia utaitumia kama ni nauli. Na baada ya miezi 6 tutakupa mkopo ununue gari.
Yesu makofi. Maana wana uhakika kwa sababu si kwenye ajira yao ndio watamkata kidogo kidogo. Ndio jirani yako promotion baada ya promotion.
Amen. Amen.
Promotion baada ya promotion.
Hallelujah.
Amina. Kwa namshukuru Mungu sana
Amen. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda wa huyu dada.
Amen.
Ndio dada, una ushuhuda mwingine au tuhamie kwa mwingine?
kwa kunirudisha kwenye kiwango.
Yes.
Pia jana nilimshirikisha mtumishi kuhusu mume wangu, nikamshirikisha tu kidogo, akaniambia haina shida, tutaanza maombi.
Ndio.
Wakati tunakuja tu njiani, nikaona vitu vinahangaika mwilini, mara vinavuta mkononi, kitu kinavuta kinaachia, kinavuta kinaachia. Nikasema vinaanza kuhangaika, vinajua tunakokwenda, vinavuta vinaachia.
Ndio.
Mara nikasikia tumboni kitu kinahangaika kinaachia, hivyo hivyo. Baadaye nikasema mtahangaika, tunaelekea huko
Ndio kuaga huko wanaishia zao, unaendelea kuwa huru.
ndio tunaenda. Baadaye message ikaingia, tinti, tunakuja huko. Kesho waandae watoto na kuja kuwachukua.
Yesu makofi. Obe hatua baada ya hatua
Hatua baada ya hatua.
Baada ya hatua.
atafanikiwa na baraka zake zitarudi zote.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Amina.
Ubarikiwe sana. Pe Yesu makofi kwa ajili ya dada yetu.
Amen.
Dada amesema ni dada yako. Hebu tuambie anayoyashuhudia ni kweli?
Anayoyasema ni 100% ndani ya madhabahu hii.
100%. Na maana kama kuna zaidi ya 100 angeweka ile. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Safari ilikuwa ndefu ya kuja huko.
Ilikuwa ndefu. Walikuwa hawataki ufike, unajua tupate ushuhuda, lakini hatimaye
Walikuwa hawataki nifike. Najiandaa kunyanyuka kuja huko, nikateleza kuelekea bafuni. Asubuhi hii.
jamani.
Yeah. Alafu mimi ndio mwanzilishi wa ndoa katika nyumba yetu.
Kuolewa yani.
Mimi nilipoanguka mimi kwenye ndoa yangu na yeye
Kwa hiyo wanasaga meno, wewe umetangulia kuleta baraka, wanakusagia meno.
wananisagia meno. Lakini sasa hivi wamechelewa sana.
Wamechelewa. Mwambie jirani yako, adui yako amechelewa, adui yako amechelewa.
Amen. Adui yako amechelewa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
Amen.
asifiwe sana sana sana.
Amen.
Nawapenda, nafurahi kuja kwenye madhabahu hii.
Amina. Amina.
Tumepita makanisa mengi sana sana sana, mpaka Nigeria tumeenda.
Mengi, pole, pole.
Yes, mimi na mdogo wangu. Lakini wanatuombea, lakini hawatufikishi kwenye Kanaani, wanatuachia Misri.
Oh, pole. Wanakuacha Gilgali, wanakuacha Yeriko, Kanani unaona ni ng'ambo tu ya pale.
Naiona Kanaani ile, lakini hawatupeleki.
Waambie unaingia Kanani kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani yako unaingia Kanani kwa jina la Yesu.
Naingia Kanani kwa jina la Yesu.
Unstoppable speed. Bado umeunga kwenye cheni ya kufika Kanani. Hakuna
Amen.
Amen.
kuchelewa.
Hallelujah.
Amen.
Mimi Paula Luta, nina watoto wawili na mume wangu sio Mtanzania, ni Mzimbabwe.
Mzimbabwe.
Yaani hapa ninapoongea na nyie, bye bye Tanzania.
Amen.
Tanzania nchi yangu naipenda, lakini ndio hivyo tena.
Haleluya. Unampenda mpenzi wako.
Nampenda sana sana. Yaani
Amen.
familia iliingilia, tuliachana ndani ya miezi 7, na leo hii ni anniversary yangu miaka 19. Baba, miaka 19 ndani ya ndoa. Yeah. Tulifunga ndoa 2005, wazazi wakanyanyuka without yaani hatuelewi hata walikotoka, sijui ni watu gani. Tukaachishwa kwamba wewe kijana nenda kwenu Zimbabwe, binti abaki hapa.
Binti mbaki Tanzania. Jamani.
2016 hiyo anaambiwaje kijana rudi kwenu Zimbabwe, hapo tukiwa ndani ya Botswana. Kijana akasema haya sawa, it's okay. Muda huo huo tu mtumishi mmoja akaja pale nyumbani Kwamba baba na mama, nawaomba huyu binti sasa hivi ninavyoongea hivyo naye aondoshwe aende Tanzania. Kwa nini? Akasema no, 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 no. Mimi sasa hivi ninavyoona Paula hapa tayari sasa hivi sio Paula huyo mnayemuona. Tayari mume wake kule naye amemwendea sehemu anataka kumvuta. Kwa hiyo bora haraka sana usiku wa manane niliamshwa. Pandishwa gari na kurudi Tanzania. Nikianza kuongea naye naambiwa unaongea na nani? Hata mawasiliano wakachukua simu zangu, wakavunja, wakazima simu.
Wanaofanya haya ni wazazi wako.
Wazazi baba, wazazi, wazazi.
Jamani, jamani. Yaani mtoto wako anapata bahati ya kuolewa, alafu unavunja ndoa yake. Hebu sema shindwa kwa jina la Yesu.
Shindwa kwa
Shindwa kwa jina la Yesu.
Hebu sema shie.
jina la Yesu.
Haya nayo yanakuwepo katikati ya wanadamu.
Baadaye huyo mtumishi wa Mungu akaingia humo ndani akaanza kunifanyia maombi. Kila siku akinifanyia maombi, kwa mara ya mwisho sasa ndio nikaribia kuondoka asubuhi, akachukua ndoa ya pete akaniambia nipe mkono wako.
Pete ya ndoa.
Pete ikaanguka, tunaambia naomba nitafute pete yangu. Akasema unatafuta pete ya nini dada? Si nimekwambia huyo mtu hakujali akuthamini. Nikamwambia are you sure? Akasema yes. Niamini mimi mtumishi wa Mungu. Nikasema it's okay. Nilisikitika sana bali mpaka narudi kwenda Tanzania, lakini bado ambia mume wangu jamani, ipo siku. Na mimi nikasema siendi kwingine kwa waganga wa kienyeji, siendi kokote. Mungu huyu huyu ipo siku atafanya njia pasipokuwa na njia.
Ndio.
Amen.
Baadaye tukaendelea na makanisa mengi mpaka tena baadaye sasa tukatie story kwa sababu tuendelee na mengine.
Ay, yes, yes, yes mama.
Tukakutana na mtumishi baba hapa. Asante sana, nashukuru. Pia ndio mume wangu akaendelea kunitumia hela, tukazidi kuwasiliana naye, niliibiwa 671,000.
Na nani sasa?
Yaani nilipokuwa nakaa nyumbani, sasa hivi nakaa na mdogo wangu.
Okay.
Nimeamua ni hata mpaka nihame nyumbani.
Yaani utoke nyumbani kwenu uje kwa dada yako.
Nipange na mdogo wangu. Maana akasema sawa, hata kama ndio, ongea akasema, "Ha, unaamua kuhamia kwa mdogo wako?" Nikamwambia ndio, nahamia kwa mdogo wangu.
Ndio.
Hivyo hivyo sawa, ndio sisi ni wanadamu tutakwaa, lakini pale kwa mdogo wangu ndio kuna amani yangu mimi.
Ndio unasikia amani moyoni.
Kabisa baba. Basi kila nikiongea na mume wangu wanasikiliza maneno naongea naye. Nafika tu napokea tayari hela Western Union baba. Naongea na mtumishi kwamba mtumishi, shika hii fungu la 10, tayari naibiwa hela zote. Baada ya kutoa fungu la 10 kwamba mtu baba, nimepokea hela Western Union, endelea kuniombea. Naingia tu benki tayari nakutana na majambazi, naibiwa hela zote 600,000.
Kwa hasira sasa.
Sasa sielewi kwamba ni kanisa gani ambayo mtumishi unatoa fungu la 10 pia unaibiwa baba, jiulize.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, tuwe waangalifu na makanisa.
Mwambie jirani yako uwe mwangalifu na makanisa.
Uwe mwangalifu na makanisa.
Usije ukaenda kwa chuma ulete. Mwambie jirani yako shit. Kuna chuma ulete duniani.
Mume wangu nikamwambia kwamba baby, samahani nimeibiwa.
Jamani.
Akaniambia sasa umeibiwa, kwa hiyo unaniambia nini kama umeibiwa? 600,000 usawa huu.
Jamani.
Yaani hapa sahau kama tena utakuja huku. Hii ni mara ya pili sasa, second chance. Na kutumia hela siku zote, mbona uibiwe? Kwa nini uibiwe hivi?
Mbona hivi? Kwa nini uwe leo?
Kwa nini uibiwe hivi? Nikamuelezea kuelewa.
Oh.
Nikasema haya, asante. Nikaendelea kuomba kuomba kuomba. Sasa finally baadaye tukakutana na baba akaendelea kuomba.
Ndio.
Sasa hivi yaani tu baby.
Kicheko kimeanza. Ambia jirani yako baby.
Amen, baby.
Hallelujah. Ambia jirani yako milango imefunguka.
Amen. Milango imefunguka.
Milango imefunguka.
Yes.
Yaani sasa hivi ndani ya mwezi wa 12 huu wote, yaani nimepokea kama Western Union mara 3 sio au mara 4.
Mara tatu. Woo! Ni kama anakosea fulani.
Kama vile anakosea.
Hallelujah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Amen.
Amina, amina.
Baba asante.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Baba yangu asante sana.
Mungu awabariki sana.
Pia kingine, yaani kafana kama hivi ameniambia kwamba kama sio kesho au Jumanne, lakini mimi naomba Mungu iwe kesho.
Barikiwe sana.
Namuomba Mungu
Anga limefunguka. Unajua anga
Amen.
madhabahu hii atende.
likifunguka kila kitu kinanyoka.
Mungu wa madhabahu hii atende iwe kesho.
Amen. Na tutaomba mama, wala usijali. Aliyeanza kazi njema ataikamilisha.
Amen.
Pia akasema kwamba baby don't worry.
Wala usiwe na mashaka kabisa. Don't worry. You are on the way to come.
As long on the Christmas we are not going to be together, only I'm fighting for you.
Yes.
Maybe we will be together next year.
Sawa kabisa. And Jesus also fights for you.
Amen.
So on 30 of this month again, he's going to send now the money for the
Hallelujah. Anasema katika Krismasi, kabla ya Krismasi ataenda tena kutuma hela kwa ajili yake, kwa ajili ya safari. Kwa Yesu makofi.
Amen.
So on January next year, I'll be home.
Kwa hiyo Januari mwaka ujao atakuwa nyumbani, manake na bebi wake. Kwa Yesu makofi. Mwambie jirani yako na kwako pia uende nyumbani.
Na kwako pia uende Kwenye faida yako, kwenye baraka zako.
Mwambie kwenye faida yako. Mwambie kwenye baraka zako. Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi atamalizia mtumishi kifupi.
Hakika kwa kweli nimekuwa nikimwona Mungu kwa watumishi hawa. Nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana.
Amina.
Yaani kiufupi tu kilichofanyika ni kwamba hawa watu wamesoma na Mungu amewajalia kuwa na nyota, lakini kuna watu ambao waliwaonea wivu, wakawa wanakamata nyota zao, wakawa wanawatumikisha, halafu sio kukamata tu nyota zao, wakavunja na ndoa zao. Kwa hiyo hata zile kazi ambazo walikuwa wanafanya wanapata pesa, wakazifunga.
Wakazifunga.
Hata waume zao ambao kabisa wamefunga nao ndoa kabisa za kanisani. Shetani alitumia mawakala wake wakawa wamezisambaratisha. Kwa hiyo walichokifanya maadui, walianza kupandikiza ufahamu mwingine kwa waume zao, wakapandikiza roho nyingine kwa waume zao. Hata akipiga simu naweza kumwambia subiri, hapigi. Tutumie hela, hatumi. Umeona, ndio kilichokuwa kinafanyika. Lakini baada sasa ya maombi kufanya, Mungu mwenyewe aliposhuka akaanza kuwapiga wale maadui, akaondoa ufahamu wao, akaondoa zile nafsi zao ambazo walikuwa wamepandikiza, akaweka ufahamu wa kimungu na nafsi za kimungu.
Yes.
Ndio maana hata akipiga simu anamsikiliza. Nami nasema kwa jina la Yesu, tunakwenda kushika mwaka mwingine, na wewe mambo yabadilike, kazi zibadilike, ule ufahamu waliokuwa wameweka uondolewe, uingie ufahamu wa kimungu, leo usimame mahali hapa ushuhudie.
Yes, matendo.
Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki.
Simame tuombe kwa ajili ya watu hawa, simameni tuombe kwa ajili yao.
Niseme kitu. Wakina mama nawaomba, huyu baba msimuone hivi. Mimi nakaa Mbezi. Natoka Mbezi, nyinyi mko naye hapa kila siku, Jumatatu, Alhamisi au Jumangapi, timetable kama nilivyoona pale nje. Nawaomba mtumieni kwenye ndoa zenu wakina mama. Naomba akina mama, akiwakemea msikasirike, sio yeye anayekemea, ni Roho wa Bwana aliyeko ndani yake. Nawaomba wakina mama pia na akina baba pia nawaomba mumsikilize, yaani mmuone kama yeye alivyo hivi, sio yeye huyu.
Amen.
Nawaomba wapendwa.
Tukufu kwa Yesu.
Amina.
Amina. Basi tusimame kanisa kwa ajili ya maombi yao na karatasi yake ya kazi pamoja na safari yake na kila kitu ambacho kiko mbele yao, kwa sababu ninaona pia kuna kama roho ya hasira au maadui ni kama wana hasira kwa yale yaliyotokea. Na unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro, shetani ni kama simba angurumaye anazunguka akimtafuta wa kumeza. Na simba ana hasira mara moja asipotiwa mkuki, lakini akitiwa mkuki yani kiasili, asili ya simba anakuwa na hasira mara saba. Sasa namuona adui yenu aliyetiwa mkuki ana hasira mara saba kwa kuchukia kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo tufunike macho tuombe kwa ajili ya hasira yao. Yesu ni simba wa Yuda, atavunja mifupa yao wanaokasirika kwa ajili yenu, na kwa wanaotaka kulipiza kisasi, na wanaotaka kuwafuatia kwa nyuma, na wanaotaka kufanya kitu chochote kuhusu kazi, kuhusu safari, kuhusu ndoa na kuhusu chochote ambacho kinatakiwa kufanyika kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yenu. Nyosha mkono wako wewe ambao uko huku, na nyinyi nyosheni mikono yenu. Kila mtu aseme, Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, tunasimama mbele zako Kwa ajili ya wajakazi wako.
tunasimama mbele zako kwa ajili ya wajakazi wako. Wamesimama na ushuhuda huu wa maombi ya mtumishi wako.
Wamesimama na ushuhuda wa maombi ya mtumishi wako.
Tunakushukuru kwa kutenda muujiza, kwa kufanya mambo makubwa, mambo ya kushangaza.
Tunakushukuru kwa kutenda muujiza, kwa kufanya mambo makubwa, mambo ya kushangaza.
Lakini leo tumeona maadui zao wakiwa na hasira ng'ambo ya pili, lakini tunasimama katika jina la Yesu, kinyume na hasira yao, kinyume na makusudi yao, kinyume na malengo yao, kinyume na mipango yao, katika jina la Yesu.
Lakini leo tunaona maadui zao wakiwa na hasira ng'ambo ya pili, lakini tunasimama katika jina la Yesu, kinyume na hasira yao, kinyume na makusudi yao, kinyume na malengo yao, kinyume na mipango yao, katika jina la Yesu.
Kama vile Farao pamoja na jeshi lake walivyokuwa na hasira kumfuatia Musa ili kumrudisha Misri, Lakini kwa mkono wenye nguvu walizama baharini.
Kama vile Farao pamoja na jeshi lake walivyokuwa na hasira kumfuatia Musa ili kumrudisha.
Nasi tunasema leo kwa mkono wa Roho Mtakatifu, maadui wa watu hawa, maadui wa ndoa zao, maadui wa maisha yao, maadui wa kazi zao, wazame baharini, sio bahari ya maji, wazame kwenye bahari ya moto, bahari ya moto, bahari ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bahari ya moto, wazame pamoja kwa jina la Yesu, na hasira zao na mipango yao na makusudi yao na malengo yao yote yavunjike, yote yaharibike, yote yaondolewe kwa jina la Yesu. Na watu hawa waendelee kuwa na uhuru, waendelee kubarikiwa kwa jina la Yesu, waendelee kufunguliwa, waendelee kuwa na amani, waendelee kuwa na furaha katika maisha yao yote, katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana unawafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nami kama mtumishi wako naita miale ya moto ianze utosi mpaka uwayo wa mguu. Chochote ambacho kilikuwa kinalipiza kisasi au kinamfuata kwa nyuma apigwe. Chochote kilichokuwa kinamfuata kwa nyuma nasema apigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nasema apigwe. Naita miale ya moto toka madhabahu ya Bwana kulipiza kisasi chochote ulichokuwa unataka kufuata kwenye maisha haya. Fire! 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 In the name of Jesus. Funguka, funguka, funguka. Unayetembea kwenye familia ya mume wake, unayetembea kwenye familia yake, unayetembea kwenye maisha yake, unayetembea kwenye roho yake, unayetembea kwenye mwili wake, fire! Ungue moto, teketea, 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 fire, fire, fire! Nasema funguka, nasema funguka, na kulipua, na kulipua, na kulipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia fahamu zake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza uhuru, natangaza afya, natangaza breakthrough. Tembea katika afya na mafanikio, na Mungu akakujalia safari njema katika jina la Yesu. Pesa zote zilizoibiwa zirudi mara saba. Hebu piga kelele, sema zirudi mara saba, zirudi mara saba, Na wale pepo walioiba wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, wafuatiliwe kwa nyuma kwa miale ya moto.
Zirudi mara saba, zirudi mara saba.
Sasa na Zaburi 35, Bwana pigana nao wanaopigana nami, shika ngao na kigao, waaibishwe, wafadheheshwe, watahayarishwe wanaotafuta nafsi yangu kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wafuatie kwa nyuma, jaza na ile giza na utelezi. Malaika wa Bwana akiwafuatia, akiwapiga kwa upanga wa moto, akiwapiga kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fire, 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 sema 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 fire, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Iwe kwenye mwili, iwe kwenye nafsi, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye familia, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, Nawasha moto, nawasha moto, Utosini, mpaka uwayo mguu, moto, fire, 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 piga kelele, sema fire, fire, Piga kelele, sema fire!
Iwake moto, Iwake moto, Iwake moto, Iwake moto, Iwake moto, Iwake moto. Nawasha Tunawasha moto. Moto Kwa jina la Yesu.
Fire! Katika jina la Yesu, funguka, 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 achia, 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 achia nafsi, achia nafsi, achia mwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pete ya kipepo, pete ya kipepo, pete ya kipepo, pete ya kipepo, waka moto, waka moto, waka moto, pete ya kipepo, nasema waka moto. Nataka ije pete ya ndoa, mapete ya chuma ulete, mapete yote ya wachawi, ya waganga wa kienyeji, na waunguza moto, na wachoma moto, na waunguza moto kwa jina la Yesu. Spiritual husband, spiritual husband, fire in the name of Jesus. Kila mwanaume wa rohoni unayekuja usiku kutenda kitendo na mwanamke huyu na unamvalisha pete ili kumuoa katika ulimwengu wa roho, umekamatwa, umekamatwa, umekamatwa. Sema kamata, kamata, sema kamata, kamata, sema kamata, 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 kwa jina la Yesu, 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 kamata, kamata popote alipojificha, popote alipokaa, kwenye damu, kwenye mawazo, kwenye usingizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, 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 lipuka, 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 chomoka, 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 achia msimamo, achia msimamo, achia miguu yake, achia fahamu zake, achia roho yake, achia maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wa mzima, na kutabiria ndoa ya baraka, ndoa ya mafanikio. Fahamu za mume wako zirudi kwako katika jina la Yesu. Akilala kuote wewe, akikaa kukumbuke zile baraka alizotoa kwa malaya na kwa wanawake wengine, hizo baraka zianze kurudi kwako mara saba, na umebarikiwa mwanamke katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Amen. Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki wana wa Mungu. Mmetupa ushuhuda wa baraka na Mungu amewafungua. Nendeni mkafanikiwe. Tutajifunza kidogo juu ya kulinda roho ya Mungu ndani yako. Kulinda roho ya Mungu ndani yako. Mwambie jirani yako, linda roho ya Mungu ndani yako. Unajua Biblia inasema linda sana ulichonacho asije mtu akachukua taji yako. Haleluya. Kwa hiyo roho ya Mungu, unapookoka tu, unapoongozwa sala ya toba, ile sema Baba yangu wa mbinguni, natubu na ungama, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima, tayari roho wa Mungu anakuwa ndani yako. Saa hiyo hiyo roho wa Mungu anakuwa ndani yako. Maana huwezi kukaa bila mentor, bila mwalimu, bila kiongozi, huwezi kukaa. Hakuna mtu ambaye si shetani ndani yake na si Yesu ndani yake, hakunaga. Yaani anapotoka roho wa Mungu anaingia roho ya shetani. Inabaki kwenye mwili wako kitu kinachoitwa ukombozi au kufunguliwa kwa mwili, lakini ndani yako roho ya Mungu ameingia. Ndio maana unakuwa na hamu ya kuomba, mawazo ya kumtafuta Mungu, kumcha Mungu, kuwaza juu ya Mungu, kusoma neno la Mungu, kwenda kwenye ibada, kuhudhuria makongamano, kusikia. Unakuwa na hamu ya kusikia maneno ya Mungu na unakuwa na nguvu kabisa, au ule ufahamu wa kusema hata Yesu akirudi saa hii naenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo roho sasa iliyo ndani yako ndio nataka uilinde. Ndio kwa jirani yako mwambie, linda roho ya Mungu ndani yako. Na kinachotokea wakati unatenda dhambi, ulinzi wa kimungu yani unakuwa umekufunika. Na wale malaika watakatifu wanaambatana na wewe, unapata. Maana katika ulimwengu wa roho usione yanayotokea katika ulimwengu wa mwili. 90% yote, 90% yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kabla hujapata kazi, shetani anaona kabisa ya kwamba kuna connection katika ulimwengu wako wa roho wa kazi kwenye kampuni fulani, kabla wewe hujasikia hata taarifa au jibu lako halijatokea, anaweka giza. Kwa mfano, kuna binti wa yule mama alikuja hapa, anaitwa Mama Shumbushu, si mnamkumbuka? Binti moja anaitwa Vivian. Miaka 5 yule binti anahangaika kutafuta residence permit kule Canada. Kumbe siku ameapply na wenzake, siku hiyo hiyo residence permit yake ilitoka. Wakati wanachukua zile permits kuwapelekea wengine, Giza shetani akatia kwenye karatasi zake zisitoke. Miaka mingapi? Mpaka akawa anafukuzwa. Yule mama akaja hapa, mnakumbuka, mnakumbukumbu vizuri. Tukaomba hapa, nikamwambia mama lete namba, kaleta namba, tukaunganisha kwenye WhatsApp. Kwa hiyo hapa madhabahuni tukaomba na yeye, kwa namuongoza sala ya toba akiwa kule Canada. Nikamwambia sema hivi, kwa sababu naona zile karatasi zimeshatiwa sahihi, na si sahihi ya jana au juzi, sahihi ya muda mrefu, lakini ziko wapi bado sijui. Lakini tutakachofanya, ita yale makaratasi, sema residence permit njoo kwa jina la Yesu. Binti akapiga kelele kwenye simu hapa, residence permit njoo kwa jina la Yesu. Wiki hiyo tu imepita, Jumapili hiyo, Jumatatu iliyofuata binti analetewa makaratasi yake, ulikuwa wapi? Umeenda Tanzania? Kumbona karatasi zako zilikuwa zimesainiwa. Oh! Ndio binti akapata kazi, akapata malipo ya shule bure. Kwa hiyo anapata ajira huku anasoma, badala ya wazazi sasa kutuma hela kwake, yeye ndiye anatuma hela kuja kwa wazazi sasa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho adui anaona, lakini roho ya Mungu huwa ndio ina operate kwenda kushika mkono wa adui asizuie baraka zako. Kwa hiyo mwambie jirani yako ni muhimu kumlinda huyo roho ndani yako. Nisaidie kusema amen. Huyo roho ndiye ana operate ndani yako, hata kama ni maskini kiasi gani. Huyo roho wa Mungu anajua atakutoa hatua gani kwenda hatua gani kwenda hatua gani mpaka ufike kwenye level ya mafanikio yako uliyopangiwa na Mungu duniani. Nisaidie kusema amen. Mnakumbuka huyu mama alipokuja na mume wake kuhusu madeni? Mama, hebu simama, punga tu mkono mwanangu. Si mnamkumbuka eh? Yeye mwenyewe nilimuuliza, haya madeni ulipataje? Alikuwa analia machozi kabisa kwikwi ofisini. Kwa mama akiangalia hivi hii madeni imeingiaje? Hata yeye mwenyewe ukimuuliza hajui. Lakini giza adui alikuwa anatia pale kwa sababu ndani yake hakukuwa na roho wa Mungu. Roho wa adui akaingia kwa siri, akaanza kumpeleka kwa huyu rafiki, kwa yule rafiki, kwa yule rafiki, kwa ile kampuni. Ikawa ni kuchukua tu, lakini kutumia ajui. Ni kama mfuko umetoboka, akiweka hili deni leo, huu mkopo leo unaenda kushoto. Kesho akiweka mwingine unaenda kulia. Anageuka nyuma, milioni 5 na kitu zinaanza kusoma. Anasema shi. Vita vikaanza, anagombana na mume wake. Baadaye walipokuja nikawaambia wajemeni, wajemeni. Kitu cha kwanza mkubali tu Yesu. Haleluya.
Amen.
Lakini mpaka sasa madeni yameisha na mama anamiliki biashara. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa mwambie jirani yako, linda huyo roho ndani yako.
Linda huyo roho ndani yako.
Maana hiyo roho inakufanya wewe uwe mtu usiye wa kawaida hapa duniani. Unakuwa tofauti. Mwambie jirani yako, niangalie, sivyo unavyoniona. Mimi ni tofauti. Mimi ni kiumbe tofauti hapa duniani.
Amen.
Amen.
Unaniangalia na nywele tu iliyosukwa, unaniangalia na kipara tu unavyoniona, lakini Isaac si Isaac unayemuona. Isaac ni tofauti.
Ndio.
Hebu mwambie jina lako, mwambie akujue, mwambie angalia Isaac.
Amen.
Angalia Zakayo.
Mwambie kwa sauti, angalia Isaac.
Angalia Zakayo.
Si Isaac unayemuona, ni mtu tofauti.
Si Zakayo unayemuona. Ni mtu tofauti.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo unaanza kuwa tofauti kuanzia hapo ulipo mpaka kijijini kwenu, mpaka nyumbani kwenu, mpaka kwa rafiki zako, mpaka kwa ndugu zako, na watabeba ushuhuda, penda wasipende.
Amen. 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 Amen.
Nakwambia kweli, walikuwa wanakutemea mate, lakini kesho nakwambia watakumezea mate.
Amen.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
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 Walikuwa wanapishana na wewe tu njiani bila kukuangalia, lakini kesho shingo zao zitauma wakigeuka kukuangalia.
Ndio.
Maana ulikuwa uringi kwa sababu hauna, lakini sasa kwa sababu unayo, maringo yatakufuata yenyewe hata usiporinga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukivaa vizuri, ukisuka vizuri na gonga snake mwenzako ukitembea njiani, hata kama uringi. Naona umecheka, umeona nini? Kwa jirani yako, hata kama uringi tutakuona kama unaringa.
Amen.
Hata kama uringi, lakini utaonekana kama unaringa.
Amen.
Ndio.
Amen.
Ndio jirani yako, maringo yako yanakufuata kwa nyuma katika jina la Yesu.
Pata kwa nyuma kwa
Yanakufuata kwa nyuma
Maana wewe ni mtu
jina la Yesu.
katika jina.
tofauti. Haleluya.
Amen.
Amen.
Huyu kijana alikuja kwenye hii madhabahu akiwa na bodaboda tu mchafu mchafu. Lakini saa hii hebu muone ni ofisa katikati ya maofisa.
Amen.
Haleluya. Saa hii ukimwambia unaringa, hata kama haringi. Maana kabelo kanaanza kutokea. Mkanda mzuri sio wa 500 unakuwa kiunoni. Mguu kwanza, mwendo kwanza, kusimama kwenyewe. Ulikuwa unasimama hivi, lakini sasa umeanza kusimama hivi. Wewe jirani yako, mwendo wa ngamia.
Mwendo uangamie.
Mwendo wa ngamia.
Haleluya.
Ndio jirani yako, mwendo wa twiga.
Mwendo wa twiga.
Hata twiga porini ukimwona akitembea utafikiri anaringa, lakini ukimuuliza twiga anakuambia ndio mwendo wangu, maana ni wakati wangu.
Amen.
Jirani yako, wakati wako unakuja katika jina la Yesu.
Unakuja kwa jina.
Ambaye mwendo wako unabadilika katika jina la Yesu.
Unabadilika kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hebu fungua neno la Mungu kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza, alafu tutahamia mstari wa 5. Soma chap chap, aliyepata asome haraka haraka, maana na muda mfupi kabisa na dakika chache tu.
Mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye.
Ni mteule wa Mungu ambaye nafsi ya Mungu inampendeza au anapendeza nafsi ya Mungu, si kama unavyomuona. Ehe.
Nimetia roho yangu juu yake.
Mungu ametia roho yake juu ya huyo mtu, huyo jirani yako. Mgeukie tena muangalie.
Naye atawatolea mataifa hukumu.
Huyo atasimama kuihukumu mataifa.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Mungu Bwana anena.
Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza au anasema.
Yeye aliyeziumba mbingu,
ambaye ameumba mbingu na akatanda.
na kuzitanda, Yeye aliyeitandaza nchi,
akatandaza nchi na mazao unayoyaona, iwe miti, iwe mimea, iwe milima, iwe mabonde, iwe ndege wa angani, iwe samaki wa baharini, iwe bahari, ni yeye ameitandaza, yeye ameitanda.
na mazao yake, Yeye awapae pumzi watu walio juu yake,
ambaye amewapa wanadamu hao unaowaona. Huyu jirani yako unayemuona amempa pumzi.
Yeye awapae roho wao waendao ndani yake.
Na baada ya kuingia ndani ya Yesu akawapa roho. Mwambie jirani yako, hiyo roho uliyopewa itunze, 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 itunze.
Itunze,
Haleluya. Usikubali kupeleka baa. Mwambie usikubali kupeleka baa.
Usikubali kupeleka baa.
Maana ni kama njiwa. Haleluya.
Amen.
Kupeleka mahali pabaya, unaona anakunja mabawa yake. Ukiendelea kwenda zaidi, anapepea, anaruka, anakuacha.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mnong'oneze jirani yako, mwambie huyo roho ni kama njiwa.
Huyo roho ni kama njiwa.
Hataki pachafu.
Hataki pachafu.
Umewahi kumkuta njiwa kwenye tindiga? Tena ikimwangukia kitu chochote unaona anafanya hivi. Hataki uchafu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Huyo roho ni njiwa ndani yako, mtunze, mlinde.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hataki uchafu.
Ndio.
Saidia kusema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni mtumishi wa Mungu. Tena mtikise, mwambie wewe Zakayo ni mtumishi wa Mungu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Na hiyo roho iko juu yako.
Hiyo roho iko juu yako.
Mungu ameweka juu yako.
Mungu ameweka juu yako.
Ili hukumu dunia.
Amen.
Ili utangaze hukumu juu ya Yerusalemu.
Ndio.
Na utangaze hukumu juu ya wanadamu duniani.
Amen.
Mwambie kwa hiyo usifanye mchezo.
Usifanye mchezo.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Twende hiyo hiyo Isaya 49. Isaya 49. Anza mstari pia wa kwanza, tutaenda mpaka mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya mlango wa 49 Mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Ndio. Twende mpaka wa 6.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikilizeni enyi visiwa,
Ninyi visiwa sikilizeni.
Tegeni masikio yenu.
Fungua sikio lako usikie.
Enyi kabila za watu walio mbali sana.
Kabila za watu ambao mko ndani ya jengo hili la Yerusalemu, iwe ni Meru, iwe ni Masai, iwe ni Mchaga, iwe ni Mngoni, iwe ni nani, muulize jirani yako ni kabila gani?
Ni kabila gani?
Sikia kabila za watu.
Sikia kabila za watu.
Ehe.
Bwana ameniita.
Bwana ameniita
tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu.
Toka tumbo la mama yangu. Mgeukie jirani yako mwambie Bwana ameniita toka tumbo la mama yangu.
Bwana ameniita toka tumbo la mama yangu.
Ehe, si amesikia hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo kesho asikuseme vibaya. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe.
Amenitaja jina langu.
Tena kwa jina langu mimi tumboni ndiye alianza kutaja yeye kabla ya baba na mama yangu kutamka.
Amen.
Wakati nambatiza binti yangu nilikuwaga nimewapa Alfa na Omega. Sema shie. Maana ilikuwa sitaki watoto wengi. Kwanza ilikuwa sitaki kuoa kabisa. Nilivyoitwa tu miaka 5 na waka tu injili maporini, kijijini, mijini. Kabla hata sijapewa barua ya kuwa mtumishi kanisani, naitwa askofu kutoka Tanzania kule Kenya. Ukienda sasa hivi tumeenda, wanahitaji kile kikao tulikuwa tunaendaenda kule.
Kuna kikao tunaenda ya wanaita nini?
Jmat.
Jmat. Si mnajua hiyo Jmat imekuja tumefanya mpaka hapa.
Amen. Amen.
Wakati tulipomaliza kile kikao tukawa tunasalimiana. Kumbe ndani ya Jmat kuna dungu. Mwambie jirani yako dungu. Dungu. Lakini huwa siogopi madungu. Maana Yesu ni mdungu kuliko mdungu. Amen. Haleluya. Naye anadungua ndege zao warukao gizani. Ndio. Kwa hiyo ile tunasalimiana hivi, kuna picha fulani ilikuwa inatembeaga kwenye mtandao. Hiyo ni live spiritually. Kama mkono wa mtu lakini kidole chake hiki ni mdomo wa nyoka. Wangapi wameona? Umeona kwenye mtandao? Yaani mkono wa mtu hivi lakini hapa ni mdomo wa nyoka na hapa ina meno. Unapomsalimia tu hivi, yani yeye unatikiza hivi, kile kidole chake kimebeba si unajuaga kuna fingerprints, imebeba nguvu za ajabu. Kwa nikasikia kwenye hiki kidole pa, nikarudisha. Nilipofika tu nyumbani ndio ikatangazwa Jmat ya kwamba hayupo na anapelekwa kaburini.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Mwambie jirani yako usiogope madungu. Usiogope madungu. Yesu atawadungua. Yesu atawadungua, wewe utakaa salama katika maisha yako. Hakuna kifo kwa mteule. Wala hakuna uchawi Yerusalemu. Wala hakuna uchawi katika Israeli. Washindi zaidi ya washindi. Tumeshinda mauti, tumeshinda kifo, tumeshinda laana, tumeshinda mizimu, tumeshinda ajali, tumeshinda magonjwa, tumeshinda maumivu, tumeshinda mateso. Simama uambie watu watatu, umeshinda, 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 waambie umeshinda, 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 umeshinda mauti, umeshinda kifo, umeshinda laana, umeshinda mizimu, umeshinda wachawi, umeshinda magonjwa, umeshinda ufukara, umeshinda magonjwa, umeshinda umaskini, umeshinda kifo, umeshinda ajali. Na 2025 unaingia. Mkono watu wawili mwambie 25 unaingia. 25 unaingia. Hakuna kizuizi. Hakuna kizuizi. Haifai, mwambie hakuna kizuizi. Hakuna kizuizi. Mwambie naingia, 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 naingia. Mwana wa kifalme. Naingia, naingia. Naingia, naingia, naingia. Naingia, naingia, naingia. Na kumtukuza Mungu wa majeshi. Piga kelele sema amen. Nakuambia kweli. Ndio. Waliokutafuta ndio wametafutwa. Ndio. Waliokuloga ndio wamelogwa. Waliochukua mume wako ndio wamechukuliwa wakwao. Ndio. Waliochukua pesa zako ndio wanarudisha mara saba. Ndio. Kuotea ndio wamekwisha patikana. Sio ndoto tena. Ndio. Yeye ameota ndio, lakini wewe umempata. Ndio. Paulo amesema sisi si wapigao hewa. Ndio. Manake ngumi yako katika ulimwengu wa roho inampata taya la adui yako. Nisaidie kusema amen. Twende spidi tumalize, tubarikiwe, twende nyumbani.
Amen.
Ndio.
Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa.
Mwambie jirani yako amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Ili hivyo nazama ndani ya matumbo ya adui yangu. Ndio. Kuyararulia chini yote. Ndio. Naingia mpaka kwenye mapafu. Ndio. Naingia mpaka kwenye moyo wake. Ndio. Naingia mpaka kwenye maskani yake. Ndio. Kama mshale uliosuguliwa. Ndio. Hata mifupa hupasuka. Ndio. Na njia inatokea. Ndio. Kama bahari ilipasuka. Ndio. Njia ikatokea. Ndio. Njia zangu zitatokea. Ndio. Mafanikio yangu itatokea. Ndio. Baraka zangu zitatokea. Ndio. Neema yangu itatokea. Ndio. Faida yangu itatokea. Ndio. Kama mshale mkononi mwa shujaa Yesu. Lazima nifike kwenye malengo yangu. Amen. Kusema amen.
Sikia nguvu ya Mungu mpaka anataka kupaa.
Ndio.
Mwambie jirani yako paa mwana kupaa.
Paa mwana kupaa.
Paa mwana kupaa.
Paa mwana kupaa.
Kama tai warukao.
Ndio.
Wakijua wanaenda wapi.
Amen.
Ya kifaro kingadango wala kurangoso
Ndio.
Ongea Kiswahili.
Amen.
Haleluya.
Anasema tunapaa kama tai wanaojua waendako.
Haleluya. Kindi wa Yerusalemu ng'arango.
Yerusalemu tumeshapaa kama tai wanaojua wanakoenda.
Ana arkuragoso oyo nene yoipo Eibo kiyogo ndung'ani.
Hakuna mtu atakayezuia.
Eibo kiyogo loiboni.
Hakuna mganga atakayetuzuia.
Eibo kiyogo lasaburoni.
Hakuna mchawi atakayetuzuia.
Amu kindipa aturik enkop.
Kwa kuwa tumeshapaa.
Haleluya. Mwambie jirani yako
Yeah.
Mwambie kumbe injili ni tamu namna hii.
Namna hii.
Mwambie
Haleluya.
Tumalizie mtumishi, sitaki waliwe njaa.
Amen.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Katika podo lake amenificha.
Wangapi wanajua podo? Unajua podo ni sehemu ya kuhifadhia mishale. Ndani ya podo la Yesu wewe ni mshale.
Amen.
Na Yesu ni shujaa arushaye mishale.
Ndio.
Na wewe ni kama mshale uliosuguliwa.
Amen.
Yesu atakurusha mpaka kwa mume wako.
Ndio.
Yesu atakurusha mpaka kwa mke wako.
Ndio.
Yesu atakurusha mpaka kwenye kazi yako.
Ndio.
Yesu atakurusha mpaka kwenye faida yako.
Ndio.
Yesu atakurusha mpaka kwenye mafanikio yako. Kama mshale mkononi mwa shujaa. Ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Ndio.
Yesu hajawahi kuwa mzee, amepaa akiwa kijana.
Ndio.
Na ndivyo anavyorusha mishale yake wewe na mimi.
Ndio.
Wala mishale hiyo haitakosea njia.
Ndio.
Itapata adui na itapata malengo.
Amen.
Kama ni kwenye mawindo ni tembo.
Ndio.
Mwambie kalia tembo lako na uanze kumpakua.
Amen.
Kalia mnyama wako kwenye mawindo.
Ndio.
Mwambie jirani yako anza kupakua nyama ya mnyama wako.
Kupakua nyama ya
Maana mawindo yako unayo.
Maana mawindo yako unayo.
Kama ni mume wako unaye.
Ndio.
Kama ni kazi yako unayo.
Ndio.
Biashara yako unayo.
Ndio.
Mafanikio yako unayo.
Ndio.
Baraka zako unazo.
Ndio.
Nisaidie kusema no. Twende tumalizie, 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 tubarikiwe.
Amen. Mstari wa tatu.
Tatu.
Akaniambia, wewe u mtumishi wangu.
Akaniambia, Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Usifanye mchezo na roho iliyo ndani yako.
Usifanye mchezo na roho iliyo ndani yako.
Usipeleke kwa malaya.
Usipeleke kwa malaya.
Tusikusikie tena.
Tusikusikie tena.
Na wewe mchungaji ana macho ya rohoni.
Na wewe mchungaji ana macho ya rohoni.
Atakufumania.
Atakufumania.
Utafikiri unazama kwenye hiyo gesi. Kumbe mchungaji uko getini.
Ndio.
Si niliwashuhudia mtoto wa shule na mfadhili mpaka sekondari.
Amen.
Kila wiki 40,000, kumbe ndiye anaweka hii.
Ndio.
Kumbe ndiye anaweka makeup.
Ndio.
Anawafanyia hivi vijana wa Mungu sekondari. Nikamwambia mama, huyu ameshadengua. Nikamwambia mama, lakini usibishe, wewe twende taratibu.
Ndio.
Kwa sababu akija hapa kwenye press, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Mwambie jirani yako, yes.
Yeah.
Kumbe mchungaji anaona kona. Mwambie pastor, I see around the corner.
Sasa naona
See around the corner.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Namwambia mama, ili uamini tuende mjini. Mama akashangaa, mjini? Nikamwambia ndio. Siku ya ibada ya Jumapili, maana anajua anahubiri Ngare na Ibor kilomita 21. Kumbe nimeahirisha ibada, nimewapa wazee wa kanisa, mimi niko kufollow kondoo.
Amen.
Follow my sheep. Oh, umekuwa my sheep, ole wako. Hallelujah. Mwambie baraka.
Ubarikiwe.
Baraka ubarikiwe.
Baraka ubarikiwe. Kwa hiyo ghafla nikawaambia mama, si hao wanaenda, nikawafuata. Kesti akatoka kwenda kununua kondo, nikamwacha. Wakati anaingia naingia naye, nikamchukua ile kijana, roho ya Mungu aliniambia usimpasue, akifa itakuwa ni hukumu. Nikawapeleka kwa mama, kesi ikaisha na akaacha hiyo tabia.
Amen.
Na wewe una roho wa Mungu.
Amen.
Kusifanye hivyo.
Amen.
Tuende mbinguni.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Amen.
Anataka ufanikiwe.
Ndio.
Anataka ubarikiwe.
Amen.
Ehe, tumalizie chap chap.
Wewe u mtumishi wangu Israel,
Wewe ni mtumishi wa Mungu Isaac.
katika wewe nitatukuzwa.
Katika wewe mataifa Mungu atajitukuza katika wewe.
Mstari wa 4.
Ehe.
Lakini nikasema, nimejitaabisha bure.
Nikasema mimi mwenyewe Kumbe ni bure tunajitaabisha hapa madhabahuni.
Nimetumia nguvu zangu, bure bila faida,
Nguvu zangu zimetumika bure tena sipati faida.
Lakini hakika, hukumu yangu ina Bwana.
Lakini hakika Bwana ndiye anashikilia hukumu yangu pamoja na thawabu.
na thawabu yangu
Maana Mungu si anihukumu tu, bado na thawabu atanipa kwa mema ninayofanya. Simama tuimbe pamoja naye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumesikia mahubiri kuhusiana na maadui wanaokamata maisha yetu.
Ndio.
Basi na mimi nawachukia sana waganga kienyeji na wachawi.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Tutasaidiana kuwapiga.
Yes.
Amen.
Anzisha mtumishi wa Mungu. Jiandae, jiandae, jiandae. Ay, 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 ay. Hivi kweli wewe una mikono yote miwili, una miguu yote miwili, una sauti, una macho, alafu unashindwa kumshangilia Mungu? Mpe Mungu utukufu kwenye viungo vyako. Mwinue Baba kwenye viungo vyako.
Watangaza vita, wapendwa msinizuie. Alinitesa sana kipindi kile cha ujinga. Dunia ilinitesa wala kunihurumia. Alika na wachawi na wakajifanya wababe. Natangaza vita, wapendwa msinizuie. Alinitesa sana kipindi kile cha ujinga. Dunia ilinitesa wala kunihurumia. Alika na wachawi na wakajifanya wababe. Wachawi wafanyeje? Waganga wafanyeje? Au niache waondoke? Wachawi wafanyeje? Waganga wafanyeje? Au niache waondoke?
Sema wapigwe!
Wachawi waliniroga wakajifanya waungwana, kunionyesha waganga, kumbe wote chama kimoja. Kupitia pesa langu wao wakapata mapesa, wakawala kuku wangu, mimi nikatafuta chunga. Wachawi waliniroga wakajifanya waungwana, kunionyesha waganga, kumbe wote chama kimoja. Kupitia pesa langu wao wakapata mapesa, wakawala kuku wangu, mimi nikatafuta chunga. Wachawi wafanyeje? Waganga wafanyeje? Au niache waondoke? Wachawi wafanyeje? Waganga wafanyeje? Au niache waondoke?
Sema wapigwe!
Nilipookoka Mungu kanipa mamlaka, nitikise kuzimu niwaachie waliofungwa, ainua makuhani wenye nguvu ili wanile, majenti wa shetani wote wanipigie saluti. Tangu nilipookoka Mungu kanipa mamlaka, nitikise kuzimu niwaachie waliofungwa, ainua makuhani wenye nguvu ili wanile, majenti wa shetani wote wanipigie saluti. Wachawi wafanyeje? Waganga wafanyeje? Au niache waondoke? Wachawi wafanyeje? Waganga wafanyeje? Au niache waondoke?
Wafanyeje? Wachawi wafanyeje? Au niache waondoke? Wachawi wafanyeje? Wachawi wafanyeje? Au niache waondoke? Sasa natangaza jina la Yesu. Niona siwezi washuhudie baraka zangu. Sasa natangaza jina la Yesu. Waliona siwezi washuhudie baraka zangu. Wachawi wafanyeje? Wachawi wafanyeje? Au niache waondoke? Wachawi wafanyeje? Wachawi wafanyeje? Au niache waondoke? Wachawi wafanyeje? Au niache waondoke? Wachawi wafanyeje? Wachawi wafanyeje? Au niache waondoke?
Alisema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Nasimama kama shujaa katika nafasi yangu.
Nasimama kama shujaa Katika nafasi yangu.
Wachawi wanapigwa, maadui wanapigwa, laana inapigwa, mizimu inapigwa kwa jina la Yesu.
Wachawi wanapigwa. Maadui wanapigwa. Laana inapigwa. Mizimu inapigwa. Kwa jina la Yesu.
Nami ninafanikiwa, nami ninabarikiwa, nami ninainuliwa, nami ninatiwa nguvu katika jina la Yesu.
Nami ninafanikiwa. Nami ninabarikiwa.
Asante Yesu, maana umenibariki na ibada ya leo imekuwa ya baraka, imekuwa ya mafanikio na kumtukuza Mungu katika jina la Yesu. Basi kama kuna mtu yeyote mgonjwa na kaka ambaye amekuja mara ya kwanza, ni vizuri angesogea naye apate baraka za maombi. Wasogee mbele tumalize ibada.
Kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye biashara kwenye kazi yangu, nitakaswe, nioshwe, niwe safi.
Kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, nitakaswe, nioshwe, niwe safi. Maana imeandikwa kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 7 inasema ya kwamba unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 7 inasema ya kwamba unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Nioshe, nitakase, nifanye mweupe, niondolee dhambi, niondolee laana na DNA ya uzazi wangu, ya kuzaliwa kwangu na ukoo wangu na uzao wangu wote utakaswe kwa jina la Yesu.
Nioshe, nitakase, nifanye mweupe, niondolee dhambi, niondolee laana na DNA uzazi wangu, kuzaliwa kwangu, ukoo wangu, wangu, utakaswe Jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Andika jina kitabu cha mwana kondoo.
Kuanzia sasa nimeokoka, namtumikia Yesu maisha yangu yote.
Kuanzia sasa nimeokoka, namtumikia Yesu maisha yangu yote.
Yesu nisaidie katika jina la Yesu.
Yesu nisaidie Katika jina la Yesu.
Na kila adui kwenye maisha yangu anayenifuata, anayenitaabisha, anayenitesa, leo apigwe kwa jina la Yesu.
Na kila adui maisha yangu anayenifuata, anayetaabisha, anayenitesa, apigwe Kwa jina la Yesu.
Naita malaika watakatifu kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili yangu, wanaonitetea, wanaonipigania, wafuatie maadui zangu, wawaangushe chini katika jina la Yesu.
Naita malaika watakatifu ya Mungu ajili yangu, wanaonitetea, wanaonipigania, waangushe chini katika jina la Yesu.
Kila adui anayetafuta roho yangu, anayetafuta biashara yangu, anayetafuta kazi yangu, anayetafuta maisha yangu, apigwe kwa jina la Yesu.
Kila adui maisha yangu, apigwe kwa jina la Yesu.
Na mahali popote aliposhikilia kwenye maisha yangu, na muamuru apate kuachia, maana nimepewa amri kama ilivyoandikwa kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19.
Na mahali popote maisha yangu, na muamuru apate kuachia. Nimepewa amri ilivyoandikwa kitabu cha Luka
Tazama, nimewapa amri kukanyaga nyoka na inge na nguvu za yule adui, nguvu za kipepo, Nguvu za majini, nguvu za kuzimu, nguvu za laana, nguvu za mizimu, zote zikanyagwe kwa jina la Yesu.
na hapa amri kukanyaga nyoka na inge za yule adui,
Zote zinapigwa kwa jina la Yesu. Zote zinapigwa kwa jina la Yesu. Popote walipo kwenye maisha yangu, wote wapigwe, wote waondolewe kwa jina la Yesu. Na kila kilichoshikwa kwenye maisha yangu, kama ni moyo wangu, kama ni nafsi yangu, kama ni mwili wangu, kama ni biashara yangu, kama ni kazi yangu, lazima achie. Nasema achia kwa jina la Yesu. Achia fahamu zangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia wazazi wangu, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia mume wangu, achia mke wangu, achia faida yangu, achia pesa zangu kwa jina la Yesu. Nakwambia achia kwa jina la Yesu. Nasema achia kwa jina la Yesu. Pepo waharibifu, achia roho yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie pale paliposhikwa, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia faida za watoto wa Mungu, achia nyota zao, achia nyota zao, achia nyota zao kwa jina la Yesu. Achia faida yao, achia mipango yao, achia malengo yao, achia makusudi yao, achia biashara zao, achia kazi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema achia, achia fahamu zake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia moyo wake. Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Fire! Mighty name of Jesus. Nasema achia, Nasema achia, Piga kelele, sema achia, Kwa jina la Yesu, Nasema achia, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Achia nafsi yake, Achia roho yake, Achia moyo wake, Achia maisha yake, Kwa jina la Yesu.
Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Achia.
Achia moyo wake, Nasema achia, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Achia. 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 Achia.
Nasema achia, nasema achia. Pepo mharibifu, pepo mharibifu. Endelea kusema achia, endelea kusema achia, endelea kusema achia. Mwambie achie maisha yako, achie roho yako, achie kazi yako, achie biashara yako. Ndio kazi yako hapa. Mwambie achie kila alichokishikilia kwenye maisha yako. Wewe mwambie tu achie. Kama ni mume, mwambie achia mume wangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia miradi yangu, achia kazi yangu. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Kwa jina la Yesu nasema achia maisha ya binti huyu. Nasema achia maisha ya binti huyu. Nasema achia maisha ya binti huyu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapasakatalabo. Nasema achia maisha ya mwanaume huyu, achia biashara yake, achia nyota yake, achia mipango yake, achia makusudi yake, achia malengo yake kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto toka utosini mpaka uwayo wa mguu, ianze kudili na maadui wa mwanaume huyu, maadui wa roho yake, maadui wa moyo wake, maadui wa maisha yake kwa jina la Yesu. Pepo waharibifu, nasema achia, nasema achia. Rasakatalabo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Fire!